Habari mwananchi, nilikwambia tunakuja Zanzibar kwa ajili ya Yanga Afrika, na sasa nipo katika uwanja wa Mao Zedong hapa, sehemu ambapo wanafanya mazoezi wachezaji wa ligi ya hapa Zanzibar, ligi kuu na ligi nyingine. Bahati nzuri nimekutana na mwananchi kindakindaki ambaye yeye amekula uzi wake, sio uzi tu, ni jezi original hii ambayo ameivaa ndugu yangu. Nataka tupige story kadha wa kadha, tuifahamu Yanga na Zanzibar. Tulisema Yanga na Zanzibar dam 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 dam, hii iko vipi? Wachezaji wa huku wanazungumza nini kuhusu Yanga? Wanatamani vipi kucheza Yanga? Mwamba huyu hapa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uko vizuri?
Nipo vizuri, namshukuru.
Kwa majina wewe unaitwa nani?
Naitwa Sulemani Ali Haji maarufu Shia. Ni mpenzi wa Yanga kindakindaki, yani Yanga ikafungwa na lia hasa.
Tangu Yanga ikifungwa wewe huna raha.
Sina raha hata kidogo.
Tangu miaka gani wewe unaishabikia timu hii?
Mimi nafikiri tangu nazaliwa, kwa sababu tangu nazaliwa niko kwenye ukoo wa Yanga mpaka sasa hivi nipo Yanga.
Tangu unazaliwa. Tueleze Zanzibar na Yanga. Wengi huku tunaona mashabiki wa Yanga. Historia, mapenzi haya ya Wazanzibari na Yanga yanatokana na nini?
Mimi naamini, sina historia ndefu, lakini naamini kutokana na rais wetu wa kwanza hasa alikuwa ni mwana Yanga, na chumbuko hasa la Yanga limetokea Zanzibar, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu rais wetu wa kwanza ni mwana Yanga, na pana eneo letu hapa la Yanga, hayati Karume ni mwana Yanga halisi.
Okay. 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 Karume, hayati Karume. Okay.
Sasa naamini na sisi Wazanzibari tunamfuata baba yetu, ndio tumeamua hatuwezi kukiunga kwa upande wengine wote.
Okay. Hamwezi kukengeuka kwenda upande mwingine. Okay.
Yaani tunamfuata baba yetu na mama yetu ambaye ni Mama Fatuma Karume, naye ni mwanachama halisi wa Yanga na mdhamini wa Yanga.
Okay. Na mdhamini wa Yanga yupo katika bodi ya wadhamini pale.
Tunajua hilo. Ndio maana na sisi Wazanzibari tunapenda kuwa Yanga.
Okay.
Ndio.
Huku Yanga, mnaposikia Yanga inafika sasa, Yanga inakuja michuano ya Mapinduzi ama kwa safari yoyote mkisikia Yanga inakuja, mazingira huwa yanakuwaje? Hali huwa inakuwaje kwenu nyinyi wana Yanga wa huku?
Inakuwa ni sherehe tu, kwa sababu timu yetu kusema kweli kuiona tunaiona kwenye TV. Huku ikija ndio inakuja kwenye Mapinduzi tu na kurudi. Tunamuomba hasa injinia, kuna kipindi ailete Yanga, tunaimaindi na sie tuione, tukae nayo, tupige nao story wana Yanga.
Ailete tu. Nieleze sasa, wachezaji wa huku, wachezaji wachanga wa huku wanazungumza nini kuhusu Yanga?
Kusema kweli wachezaji wa huku wanapenda kucheza mpira na wengi wanapenda kucheza Yanga kwa sababu ni timu ya mwanzo Tanzania inowapa kipaumbele wachezaji wa Zanzibar.
Yaani ukisikia tu mchezaji ukimuuliza wewe vipi, malengo yako nini?
Anapenda kucheza Yanga kwa sababu Yanga inawapa nafasi ya kucheza.
Okay.
Ni Wazanzibari wengi wameondokea hapa na kucheza Yanga na amefanikiwa. Kina Abdi Kasim, Cannavaro, sasa hivi tunaye sentafu wetu ambaye juzi tumemkosa wenyewe, hatujui tuna nini, lakini tumejua kwamba kumbe alikuwa kwenye fungati, Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca.
Na wengine akiwataka injinia aje.
Aje.
Wazanzibari wanapenda sana kucheza Yanga.
Yaani hili ni ombi kwa nje, akitaka aje, kuna watu huku.
Aje, kuna watu wengi huku, kuna watu wachezaji wapo.
Nitajie wachezaji watatu wa huku ambao unafikiri hawa wanaweza kucheza Yanga hii na wakatupa matokeo.
Tuna kipa kwanza kutoka KVZ, yani wanisamehe KVZ, nayo ni timu yangu. Kuna kipa KVZ namba 1.
Lakini unahisi huwa anaweza akaisaidia Yanga wewe?
Anaweza kucheza Yanga vizuri na akipata namba, kina Mshedi, kina Mechata watapata changamoto nzuri kwa kipa huyo.
Okay. Changamoto nzuri. Okay. Okay.
Tunaye midfield hapa yupo hatari.
Okay.
Yani
Anaitwa nani? Hujataja majina yao, mbona hutaki kuwauza wachezaji wewe? Kipa anaitwa nani?
kipa yupo KVZ, siwezi kumtaja kwa sababu sitaki timu yangu sitaki nini.
Timu yako una mahaba nayo. Okay, okay.
Na wachezaji aje tu engineer aje achungulie.
Aje angalie wachezaji huko wapo.
Kwenye ligi sasa hivi ligi yetu kidogo imepanda, ina speed kidogo, aje angalie, atapata wachezaji na atatusaidia.
Okay. Sawa, kwa kikosi hiki cha Yanga safari hii ambacho kimecheza michezo mitano ya ligi, unakipa tathmini gani? Nini fikra zako wewe katika mbio zetu za ubingwa? Kwa sababu wanasema kuna watu wanaongoza ligi hawana amani, sisi tupo nafasi ya tatu, tumetulia tuli, tuna uhakika.
Unajua ukaekeza vizuri kwenye mpira utakuwa huna wasiwasi. Timu kupoteza si tatizo. Watu wametubeza sana, tumepoteza na Ihefu, lakini mwaka jana tumepoteza mechi mbili, tumekuwa bingwa. Na mwaka
Mwaka huu.
huu Makundi, robo, nusu fainali da Yanga Afrika.
Okay.
Hao wana historia ya marobo robo, sisi tunawapita. Wametu nini miaka 25, miaka 25, sisi tumeingia na tunatoboa kwa uwezo wa Mungu.
Okay.
Na hii kauli utakuja ikumbuka.
Nitakufata Shia, nitakufata.
Utanifuata Shia, utamfuata. Yanga inacheza nusu fainali klabu bingwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Okay. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Na sasa hivi nipo hapa dakika hii na kutangazia Yanga inacheza nusu fainali klabu bingwa.
Okay. Na kwenye ligi vipi?
Kwenye ligi tunatoboa.
Okay. Kama ilivyokuwa kawaida yetu.
Kwenye ligi tunatoboa kama ilivyo. Wala wachezaji washushe pressure. Mechi tumepoteza ile sawa, imeisha. Sisi kwenda mbele. Pointi 6 tunazipata kwa huyu anajifanya anaongoza.
Okay.
Atatupa
Hebu tukae kwanza. Sisi tunataka tuambie Watanzania, wana Yanga mliopo Dar es Salaam na mikoa mingine, Morogoro, Pwani, Mwanza, kanda ya Ziwa, kanda ya Kaskazini, kanda ya Kusini, mfahamu kwamba Yanga kweli tumepoteza, ila tuna alama zetu ngapi?
Pointi 6 zipo kwa huyu anaongoza sasa hivi.
Pointi 6. Huyu anaongoza sasa hivi.
Hana kikosi, timu kila mechi inatiwa goli. Sasa kweli wanaweza kuwazuia watu watatu wale watatu mbele?
Timu gani hiyo?
Simba.
Kila mechi?
Simba ana pointi zetu 6. Kila mechi lazima atiwe goli. Na sisi tukakutia goli, ujue huku nyuma tena halipatikani jengine.
Okay.
Pointi 6 kwa ukuta tuliokuwa tunao.
Kwa ukuta tuliokuwa nao.
Pointi 6 na kuambia hivi sasa hivi jua linatupiga. Pointi 6 tunazichukua kwa hawa wanaojifanya wanaongoza ligi.
Shia, mimi nikushukuru sana, nikutakie kila laheri, nikuombee dua pia uwepo mpaka ligi itakapomalizika, na Mungu akupe umri ambao utakufanya wewe uweze kuifurahia Yanga mpaka wakati utakasema bwana mimi natosha.
Amin inshallah.
Mimi nikutakie kila laheri.
Asante.
Asante sana mwananchi, tumepata stori nzuri kabisa hapa kutoka kwa Shia. Tutaendelea kuzungumza na wengine. Hii ndiyo Zanzibar na hii ndiyo Yanga ya Wazanzibari wa huku. Kwa heri, mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Wile.